Ama namna gani? Pangane na hawa. Hapa niko na ndugu yangu Simba Paul Arati. Huyu mjamani tutam ama si tutam?
Aya, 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 asante. Wacha nione Nyakoe hoye! Vijana fire! Vijana fire! Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii, hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza, badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Nyinyi wakati mnakuja na yule jamaa yule wa pepo mbaya, mnajua yule jamaa wa pepo mbaya anaitwa nani? Gachietha. Gachietha anashika mtoto mdogo wa university anatia yeye mimba. Baada ya yeye kutia mimba huyo mtoto, akamwambia mtoto atoe mimba. Msichana akasema, kwa sababu wewe ni deputy president, siwezi toa mimba, hiyo mimba na mimi ndio nitaweza kuwa nayo. Lakini akaamua akaua huyo mtoto, akachukua shilingi 700,000. Unajua yawezekana Mheshimiwa Rais hujui, huwezi jua hii. Akapeana shilingi 700,000 kwa mamake. Mimi nauliza, wewe ndio rais wa jamhuri, commander in chief, vyombo vya madola, msilie nyinyi, ngoja kidogo. Vyombo vya madola ambao ni askari, tunauliza, uliza huyu jamaa wa pepo chefu aende andikishe statement, atuambie ni kwa nini alikuwa wakati alikuwa anataka huyo msichana alikuwa anadondoa mate. Unajua kuna kizungu inasema, na ni mnisamee, every man would want, na mnisamee, would want to remove the panty of a beautiful woman, but it's difficult for them to put it back. Huyu akurudisha, lakini aliua yule ambaye alitoa hiyo chupi. Mheshimiwa Rais, nakuuliza tafadhali, nirudie, nirudie. Kuna kizungu inasema hivi, for every man would want to remove a beautiful woman a panty. Gachietha akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, haki itendeke kwa yule msichana. Kitu ya pili, hapa Kisii Mheshimiwa Rais umekuja, sisi tunasema matusi ukitaka ukuje utusi sisi, lakini ukikuja wakati mwingine kuja hata na shilingi 100,100. Ukitusi unapeana Nyakoe SDA ama Catholic ama listening allowance peke yake. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka. Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme? Mwisho, hapa Kitutu Chache South tuko na watu wengi wanauliza ubunge, na mimi nitawapea a free field. Najua kwamba kuna Arwasa, ninajua niko na Huyu jamaa na ndevu nyingi anaitwa nani? Maubi, Dr. Maubi. Niko na CS wa zamani alikuwa anaitwa Lumumba. Kuna huyu kijana wa former mayor anaitwa nani? Nyangeso. Na wale wengine wote watakuja, tutahakikisha tumekaa kwa meza na tutahakikisha, Mheshimiwa Rais, hii constituency ya Kitutu Chache North tutaachia wewe na UDA, lakini hii ni ODM. Hebu wacha nisikie nikisema ODM nasema mko tayari. ODM ndio hiyo, Your Excellency. Sisi hapa, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimekuuliza pale mbele, tafadhali ambia watu wetu katika broad base wapoeshe boli, friendly fire kwa tengine inaua. Sisi lazima tuhakikishe tumetengeneza serikali. Unajua watu wananiambia, "Oh Simba, wewe toka kwa serikali." Mimi sijaingia kwa serikali, nimekuwa opposition miaka yote. Nimeingia, tumeweka, wananiambia mimi ni mkamaji. Mimi nataka nikamue hiyo ng'ombe. Nikamue nisikakamue? Nikamue barabara, nikamue soko, nikamue maji. Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia sasa barabara hapa Kisii, hapa Kisii na hawa wabunge wenzangu tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba tumedevelop hii Kisii yetu. Tiga ndarora abanto baminto. E president noerega nero omonyene ekegancha taribo. E president na chungu kuu alikosi nini ukoko kale ekegancha ekenene ntokwebereria kende kegocha. Na I'm happy that he has not taken offense, otherwise he would have passed through Kitutu Chache South aende kwa Osoro huko chini, lakini yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ameamua lazima afanye maendeleo kila mahali. Mo uwanja atokorere gasi tigangondro soko bokogose mwanchira ne biara iberenga is Ruto two term. Asante Mheshimiwa Rais, kwako.
Basi. So mumesema hii barabara inatoka hapa Nyakoe inaenda wapi? Nyatieko. Hapa juu ni kama kilomita ngapi? Eh? Hii ya Nyatieko. Sasa hii ya Nyatieko hii munipatie wiki 3, mimi nitatangaza kandarasi ya hii barabara.